Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Kwa walio wengi wanalijua neno hili la Buffalo Soldier kutokana na wimbo wake Bob Marley. Ukweli ni kwamba neno hili lina historia kubwa sana katika kuelezea historia ya Afrika na Waamerika. Kwa ufupi ni kwamba kwenye miaka ya 1866 kuliundwa kikosi cha wanajeshi ambao kilihusisha Waafrika na Waamerika, na kila kikosi kilikuwa na wanajeshi wasiopungua 1000. Lengo la kuundwa kwa vikosi hivyo ni kuimarisha amani na ulinzi mara baada ya kutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyotokea kwenye miaka 1864 mpaka 1865. Waafrika na Waamerika walijiunga japo mshahara ulikuwa mdogo. Wengi walipenda kujiunga angalau wapate unafuu wa maisha nchini humo. Jina la Buffalo Soldier lilitokana na wananchi ambao waliona namna ambavyo wanajeshi hao walivyokuwa wakipambana kama vile nyati anavyopambana. Na huo ndio ukawa mwanzo wa wanajeshi hao kuitwa Buffalo Soldier au wanajeshi nyati. Na zaidi ya hapo, wanajeshi hao walikuwa na mtindo wa nywele nyeusi ambao ulifananishwa kama nyati. Katika mapambano, asilimia kubwa ya wanajeshi hao walitumia farasi. Jeshi hilo kwa kipindi chote hicho lilisaidia katika mambo mengi kama vita ya Marekani na Uhispania kwenye miaka 1890, vita ya Marekani na Ufilipino kwenye miaka 1899. Lengo la hayati Bob Marley kuimba wimbo huu ni kukumbusha nafasi ya mtu mweusi katika harakati za kuendeleza nchi ya Amerika. Hii ni HMG, Back to Africa Movement, channel ya Mwafrika.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, channel yako bora inayoangazia masuala yaliyofichwa duniani ikiwemo viumbe wa ajabu, mambo ya ujasusi pamoja na masuala yanayohusu teknolojia ya ajabu zaidi duniani, bila kusahau viumbe hai na mimea pamoja na mambo yaliyopata kuvunja rekodi. Hii ni HMG.